نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kunasihini na kukuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Azza wa Jalla. Mwezi wa Ramadhan unatukaribia, ni msimu wa kheri, ni siku za neema, siku za kuvuna, ni siku ambazo tunatakiwa tufanye juhudi maradufu ya ile ambayo tulikuwa tunaifanya katika siku za kawaida katika kufanya matendo ya kheri. Lakini ndugu zangu, jambo ambalo nakusudia kukunasihini na kuinasihi nafsi yangu ni kuwa lazima tubadilike na tuwe Waislamu wa kweli na sio Waislamu wa kuigiza. Ikiwa tutakuwa Waislamu wa kweli, basi hii misimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea itakuwa ina faida kubwa sana kwetu. Na ikiwa sisi ni Waislamu wa kuigiza, basi hata hii misimu ya kheri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea haitokuwa na faida yoyote kwetu, bali siku zote tunazoishi katika ardhi hazitakuwa na faida yoyote kwetu. Nini nakusudia? Nakusudia kusema kwamba Ramadhani inakuja, lakini jambo la kushangaza ambalo tunalishuhudia katika miaka yote ni kwamba Muislamu anaipokea Ramadhani huku akidhamiria, anaipokea Ramadhani akiwa ni Muislamu wa ovyo kwanza, kwa maana hatekelezi kikamilifu yale aliyoamrishwa na Mola wake, na anayafuata na kuyafanya yale ambayo amekatazwa na Mola wake. Anaikabili Ramadhani yuko katika hali hiyo. Inapoingia tu Ramadhani anajirekebisha Muislamu huyo, lakini anajirekebisha huku akiwa na dhamira ya kwamba ikimaliza Ramadhani ataendelea kuwa pale ambapo alikuwa kabla ya Ramadhani. Mtu inaingia Ramadhani anamwambia mzinifu mwenzake tuzuie kwanza. Masikio yake anayazuia kusikiliza haramu, miziki na vitu vya upuuzi. Mdomo wake anauzuia na kuuchunga usizungumze matusi na maneno ya kipuuzi. Macho yake pia anayachunga, tumbo lake analichunga, vitendo vyake anavichunga vyote kwa ujumla, kwa sababu kaingia ndani ya Ramadhani. Lakini anafanya hivi, anadhamiria hasa, ananuia katika moyo wake kwamba nikimaliza Ramadhani nitaendelea kufanya haya ambayo nimeacha kuyafanya ndani ya Ramadhani. Kuna Muislamu anaingia ndani ya Ramadhani huku akipanga kwamba sikukuu mimi nitaenda kwenye show fulani, kwenye klabu fulani, huku anapanga kwamba sikukuu ya pili au ya tatu nitakutana na mzinifu mwenzangu ambaye kipindi hichi cha Ramadhan tumesita. Sasa Muislamu huyu ni Muislamu ambaye anaziheshimu siku za Ramadhan, lakini hamuheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameziweka hizi siku na kuzitukuza. Ndugu zangu, ni lazima tubadilike na tuwe na Uislamu wa kweli. Uislamu wa namna hii hatuwezi kufanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasaha yangu ni kwamba ni lazima tukubali kubadilika mabadiliko ya kweli, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia ndani ya Ramadhan, basi tukithirishe matendo mema, tukithirishe zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunakithirisha nje ya Ramadhan. Lakini si kwamba tufanye matendo mema ndani ya Ramadhan kisha ikimaliza Ramadhani tuache kufanya matendo mema. La, tunatakiwa tubaki katika hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwongozo wake katika siku zote, kabla ya Ramadhan, ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Na katika hali hii ndo tutaweza kufanikiwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu ndani ya Ramadhan anahudhuria darsa, mtu ndani ya Ramadhan anasoma Qur'ani, mtu ndani ya Ramadhan anaswali, mtu ndani ya Ramadhan anatoa sadaka, haya mema anayoyafanya anatakiwa ayafanye siku zote. Ndani ya Ramadhan tunatakiwa tufunge kibwebwe tu, tujikaze zaidi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hulipa maradufu malipo ya yale matendo yanayofanywa ndani ya Ramadhan ukilinganisha na siku nyinginezo. Lakini haina maana kwamba ndani ya Ramadhan ndo siku za kufanya mema na baada ya Ramadhan ni siku za kutokufanya mema. Maisha yetu lazima yawe maisha ya Waislamu wa kweli, tuwe Waislamu wa kweli. Salafu salih, wema waliopita, walifanikiwa kwa sababu walikuwa ni Waislamu wa kweli. Maisha yao nje ya Ramadhan ni zaidi ya maisha yetu sisi Waislamu wa sasa ndani ya Ramadhan. Maisha yao ya nje tu ya Ramadhan, sikwambii maisha yao ndani ya Ramadhan. Kwa dakika chache inshallah, naomba nifungue kurasa za historia, ni kuonyesheni picha ndogo kabisa ya mmoja katika wema waliotangulia, ambao huu au huyu tunayemueleza hapa ni mfano tu wa wengi waliokuweko wakati huo. Wema waliopita, huu ndio ulikuwa mwenendo wao wa maisha. Wanaishi katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaishi katika kumkumbuka na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana wamefanikiwa. Allah nasi atuwafikishe kuwa kama wao. Mmoja katika wema waliopita ni mjukuu wa Sayyiduna Umar ambaye ni Salim ibn Abdullah. Ulama wanasema Sayyiduna Umar alikuwa ana watoto wengi sana, lakini mtoto wake aliyefanana zaidi na yeye Sayyiduna Umar radhiallahu anhu alikuwa ni Abdullah ibn Umar. Kadhalika Abdullah ibn Umar ambaye ni mtoto wa Sayyiduna Umar alikuwa na watoto wengi, lakini mtoto aliyefanana zaidi, yani kimsimamo, na baba yake Abdullah ibn Umar ni Salim ibn Abdullah, ambaye huyu ni mjukuu wa Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Nataka nikuonyesheni picha ya huyu mjukuu wa Sayyiduna Umar katika mifano michache tu kwenye maisha yake, ni kuonyesha haya ndio yalikuwa maisha ya wema waliotangulia nje ya Ramadhan. Inapofika siku ya Ramadhan wanakuwa zaidi ya hapo, lakini maisha yao yote yametawaliwa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana wakafanikiwa mbele ya Allah. Salim alikuwa ni mtu anayepigiwa mfano katika kuipa mgongo dunia na kuona kwamba maisha ya duniani ni maisha ya kupita tu, maisha ya kweli ni maisha ya akhira. Alikuwa anachunga yale ambayo ameelekezwa na Mola wake asifanye hafanyi, na yale ambayo ameelekezwa afanye anafanya. Alikuwa Salim ibn Abdullah ni mtu anayejulikana na viongozi na watu wengi, kiasi ya kwamba dunia ilikuwa tayari imeshamuelekea. Alipendwa na watu watawala, alipendwa na matajiri kwa sababu ya uchamungu wake, heshima yake na wanachuoni wake. Siku moja Salim alikuwa amekaa kwenye Al-Kaaba anasoma Qur'an kwa unyenyekevu huku analia. Wakati huu alikuja mtawala akikusudia kufanya ibada ya hija. Mtawala mmoja katika watawala wa Bani Umayya ambaye ni Suleiman ibn Abdul Malik. Alipofika pale akiwa katika ibada ya hija, akamuona Salim amekaa chini ya Al-Kaaba anasoma Qur'ani kwa unyenyekevu analia. Huyu mtawala Suleiman ibn Abdul Malik akamwendea Salim moja kwa moja, akaenda mpaka kwa Salim. Ni mheshimiwa mtawala, anamwendea mtu wa kawaida ambaye ni mwanachuoni lakini si mtawala, hana cheo chochote katika madaraka ya kidunia. Lakini huenda mtu akawa na madaraka makubwa ya kidunia akawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa mwisho kabisa, duni, zero. Na huenda mtu asiwe na madaraka yoyote na mali yoyote hapa duniani akawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu wa thamani sana, na huyu ndiye aliyefanikiwa hasa. Suleiman ibn Abdul Malik alienda kwa Salim akamwambia ya Aba Umar. Baada ya kumsalimia akamwambia ya Aba Umar, akamwambia salni hajatan aqdhiha lak, hebu nielezee hitajio lako lolote, nielezee kama una shida yoyote nikutekelezee. Mtawala anamwambia Salim, nielezee shida yako yoyote nikutekelezee. Basi Salim akafanya kama hajamsikia, akampuuza yule mtawala. Hebu jalia hii nafasi unaipata wewe, anakuja rais leo anakwambia nielezee shida yako yoyote, chochote unachohitajia nikutekelezee, nikupe. Kwanza unaweza ukapata kigugumizi kwa mambo mengi ambayo unataka umtajie. Nataka nyumba, viwanja, gari, nataka niwe wake wanne, mimi nataka biashara, ungetaja vitu kibao. Lakini yeye alimpuuza, hakumjibu chochote.
Yule mtawala akainama zaidi, akamuomba Salim, akamwambia raghibtu an tasalani hajatan liaqdhiha lak, tafadhali nielezee shida yako yoyote, nielezee hitajio lako lolote nikutimizie. Jibu alilolijibu Salim, alimwambia nini huyu mtawala Suleiman ibn Abdul Malik? Alimwambia, wallahi innani, hakika mimi la astahi an akuna fi baiti llah, naona haya kuwa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma as'ala ahada ghairahu, kisha nimuombe mwingineo haja asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nipo kwenye Alkaaba, kwenye sehemu tukufu, kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nimuombe mwingine, nimo ndani ya nyumba ya Allah, halafu nimuombe shida zangu asiyekuwa yeye Allah, hilo naona haya haliwezekani. Yule mtawala akawa hana la kujibu, akamwachia. Muda si mrefu Salim alipomaliza kusoma Qur'an na kuleta adhkari, akatoka nje ya msikiti. Basi akaona mtawala, nichukue fursa hii nimfuate Salim nikamuombe. Hapa mtawala anamnyenyekea Salim. Salim ni mtu mkubwa, anaheshimiwa kwa sababu ya ilmu yake na uchamungu wake, lakini huyu ni mtawala na inaonekana kuna dalili za wema kwa huyu mtawala, kwa sababu mtawala si mtu mwenye kunyenyekea watu ambao hawana madaraka ya kiutawala kama yeye, kawaida ya watawala wengi wa kidunia. Alipotoka msikitini, Suleiman ibn Abdul Malik akamwambia Salim, ha nahnu ulai ghadauna kharij almasjid, tayari sisi tumeshatoka nje ya msikiti. Kule ulinambia unaona haya kumwomba asiyekuwa Allah ndani ya nyumba yake, sasa hivi tumeshatoka nje ya msikiti, basi salni hajatan aqdhiha lak, niombe haja yoyote, hitajio lako nitajie, nikutimizie. Salim akamuuliza yule mtawala, min hawaiji dunia am min hawaiji al-akhirah, ni kuombe katika mahitajio ya duniani au ya akhira? Mtawala akamjibu Salim akamwambia, min hawaiji dunia, katika mahitajio ya duniani, akhira huko siwezi. Basi jibu alilotoa Salim akasema, innani lam atlub hawaija dunya mimman yamlikuha fakaifa atlubuha mimman la yamlikuha, mimi sijatakapo mahitajio ya duniani kwa yule anayeyamiliki, vipi leo niyatake mahitajio ya duniani kwa asiyeyamiliki? Yani mimi sijawahipo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala nijalie mimali, nijalie majumba na utajiri, mambo ya kiduniani, mahitaji ya kiduniani sijawahi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumlilia. Mimi siku zote namlilia Allah subhanahu wa ta'ala anipatie radhi zake, aniingize katika pepo. Leo nije nifunue mdomo wangu kumuomba yule ambaye hamiliki hayo mahitajio ya kidunia. Nini maana yake? Allah subhanahu wa ta'ala, naam, ndiye anayemiliki mambo yote ya duniani. Hapa duniani hakuna anayemiliki umiliki wa kweli. Sote tunamiliki umiliki feki. Hata kama mtu atakuwa tajiri namba moja duniani, anamiliki umiliki feki, kwa sababu akiondoka vile vyote anaviacha, vinamilikiwa na wengine, vinakuwa ni mali ya wengine. Ina maana yeye si mmiliki halisi. Mmiliki halisi wa hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Salim anamwambia Suleiman ibn Abdul Malik, mimi sijamuomba yule ambaye anavimiliki hivyo, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sijawahi kumuomba anipe, na yeye nikimuomba anaweza kunipa zaidi ya ulivyo navyo wewe. Leo nije nikuombe wewe, haiwezekani. Basi aliondoka Suleiman ibn Abdul Malik, huyo mtawala, akishangaa na kusema kwamba wallahi, familia hii ya Umar ibn al-Khattab ni familia tukufu mno, ni familia iliyokirimiwa mno, ni familia ya ajabu mno na yenye uchamungu mkubwa. Natoa mfano huu katika mifano mingi ya wema waliopita kuonyesha kwamba jinsi gani waliipa mgongo dunia. Hawakuwa ni watu wenye tamaa. Sisi dunia tulivyoikumbatia na tamaa tulionayo, mtu hivi sasa mathalan anaweza kuacha ndizi yake asiiuze, hata kama imeshapea, aiache siku ya Ramadhani ajeiuze bei ghali. Yaani mtu anatafakari mpaka ile Ramadhani, badala ya kutafakari kufanya juhudi katika ibada, anatafakari jinsi gani ataingiza kipato kikubwa. Akili yake yote iko katika dunia tu basi, hatafakari jinsi gani anaweza kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ngumu, hatafakari hilo. Lakini wema waliopita maisha yao yalikuwa wao na dunia ni viwili tofauti. Wao walijua vyema kwamba hii dunia ni sehemu tu ya kupita. Maisha ya kweli, maisha mazuri na halisi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tubadilike sisi Waislamu na tuwe Waislamu wa kweli wenye kufuata miongozo ya Allah siku zote, siku zote, ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan.
Angalia mfano mwingine wa Salim. Siku moja yuko katika ibada ya hija Muzdalifa, katika eneo la Muzdalifa, akakutana na mtawala mwingine Al-Walid ibn Abdul Malik. Al-Walid ibn Abdul Malik alipomuona Salim, anamjua Salim katika sehemu ya mwili wake kuna sehemu imekaa wazi. Basi huyu Walid ibn Abdul Malik mtawala akamwambia Salim, una mwili kiwiliwili kizuri chenye afya nzuri, Aba Umar. Fama aktharu ta'amik, unakula chakula gani? Mwili wako mzuri, uko vizuri, una afya nzuri, chakula gani hasa unakula? Salim akamwambia, chakula changu mimi alkhubz wa zait, ni mkate na zait tu basi. Wa idha wajadtu lahma akaltuhu, na wakati mwingine nikipata nyama nakula. Yule mtawala akamuuliza, khubz na zait ambacho ndo chakula duni kabisa, duni kabisa, mwanachuoni mkubwa kama wewe, mtu wa heshima kama wewe, unakula zait na khubz na mkate? Akamwambia ndio. Akamuuliza swali, awatashtahi, huwa unakitamani? Yani kwa maana unakila kwa hamu? Salim alichomjibu alimwambia, idha lam ashtahihi atrukuhu hatta ajua fa ashtahiyahu, ikiwa hichi chakula sikitamani, ninapokuwa sikitamani basi hukiacha mpaka pale ninapopatwa na njaa huwa nakitamani na kila. Angalia, anasema chakula mimi nikiwa sina hamu nacho basi nakiacha, najua nikipatwa na njaa nitakuwa na hamu nacho nakula, lakini mimi nakula ili niishi hapa duniani, nitumikie yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniamuru kwayo. Siishi duniani katika hali ya kutaka nile vizuri na nitononoke. Yani alikuwa na fursa ya kuishi maisha mazuri na ya kula vizuri, lakini hata ile kula yake hakuithamini. Alikula ili aweze kuishi tu basi. Na angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi anatupa funzo ndani ya Ramadhan. Ametuamrisha tukae na njaa, kwa sababu moja katika njia za kuijenga imani na kuimarisha moyo na kuuamsha ni mtu kupuuza mambo ya kula kula. Mtu akiwa katika shibe kila wakati, akiwa katika vyakula vizuri vizuri tu vya kuchagua, basi huwa moyo wake huwa unalala sana. Yani kumkumbuka Allah huwa kuko mbali. Na kadri mtu akili yake anavyoiondoa kwenye masala ya kula kula na kuchagua vinono vinono, basi akili yake huwa inamdhukuru Allah na kumkumbuka mara kwa mara. Sasa walichokifanya wema waliopita, hata ule ulaji wao basi hawakuthamini, mpaka ile kula hawakuithamini sana, kwamba tuchague kula yenye kunona na tuitafute kwa hali zote, kwa sababu wanajua nikiendekeza hili basi nafsi yangu itaghururika na itajisahau, itakuwa nafsi iliyoshiba kila wakati, nafsi yenye uvivu. Sasa nasema mimi nakula chakula hiki, si kwamba alikuwa hakimiliki, lakini alikuwa hatoi fursa kwa watawala na watu matajiri kumsogelea wakaja wakamuingiza ndani ya dunia. Haya yalikuwa ni maisha ya kawaida ya hawa wema waliotangulia. Siku moja Salim ibn Abdullah, mjukuu huyu wa Sayyidina Umar, aliingia kwa mtawala Hajjaj. Basi alipoingia, aliingia yeye kwa shida za Waislamu, anaenda kumuelezea Hajjaj kwamba kuna Waislamu wanahitajia vitu kadhaa wa kadhaa. Alipofika kwa Hajjaj akamuelezea shida, basi walitolewa watu, kikundi cha watu kadhaa ambao wameteswa, wako hoi. Hajjaj akamwambia Salim, unaona hawa ni wakorofi, hawa wanahalalisha damu za watu, wanafanya ukorofi na mauaji, wanasaidia watu katika mauaji. Hajjaj ambaye ni mtawala akampa panga Salim, akamwambia hebu nikatie kichwa huyu mmoja, hawa ni watu wakorofi, hawatakiwi kuishi. Salim akalipokea panga lililotoka kwa Hajjaj, akamsogelea yule mtu ambaye ameambiwa amuue. Na wakati huo ilikuwa hakuna anayethubutu kupinga amri ya Hajjaj. Basi alipomsogelea akamuuliza swali, amuslimun anta, wewe ni Muislamu? Yule bwana akajibu ndio, naam, mimi ni Muislamu. Akamuuliza, hal sallaita subha, umeswali swala ya asubuhi, swala ya alfajiri? Akamwambia naam, nimeswali. Na kwa nini nisisali? Muislamu gani ambaye haswali? Akamuuliza la, nakwambia yani umeswali swala ya asubuhi ya leo, hal sallaita subha hadha alyawm, asubuhi ya leo umeswali? Akasema ndio.
Nimeswali asubuhi ya leo. Basi Salim akasema, inna rajula yuqirru bi annahu muslimun wa salla subha hadha al-yawm wa qad balaghani anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man salla salata subhi fahuwa fi dhimmati llah. Anasema mtu anakiri kabisa huyu kwamba yeye ni Muislamu na ameswali ya swala ya asubuhi ya leo, na mimi imeshanifikia habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yule aliyeswali swala ya asubuhi huwa katika dhima ya Allah, huwa katika hifadhi na kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni la aqtulu rajulan dakhala fi dhimmati llah, na mimi siwezi kumuua mtu, simuue mtu ambaye yuko katika dhima ya Allah. Nitakujaweza kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nikimuua mtu ambaye yuko katika hifadhi ya Allah? Kilichomuokoa huyu mtu ni nini? Sala yake. Salim akasema siwezi kumuua mtu huyu kwa sababu ana sala. Na naam, sala ndiyo katika jambo la msingi na ni nguzo katika nguzo za Uislamu ambazo mtu lau ataiacha sala basi hatakuwa na salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Waislamu wanafunga ndani ya Ramadhan lakini sala zinayumba. Kisha mtu ukimwambia kwamba hii funga yako haitokusaidia, haiwezekani, uongo bwana, funga ni kitu chengine na swala ni kitu chengine. Na ndiyo, funga ukifunga itakuwa ni sahihi hata kama huswali. Ukija ukarejea kwa Allah ukiswali, huambiwi ilipe hii funga, funga yako ni sahihi. Lakini swali hii funga, unafikiri ukiwa wewe huswali ukifa itakuja kukusaidia? Haiwezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, jambo la kwanza ambalo mtu atahesabiwa nalo siku ya Kiyama katika matendo yake ni swala yake. Swala ikifuzu mtu amefuzu, swala ikifeli mtu amefeli. Sasa wewe utakuja kufanikiwa vipi ikiwa sala yako imefeli? Hii funga yako itakuja kukusaidia nini? Funga lakini swali, usiache nguzo ya Uislamu. Ukiacha nguzo ya Uislamu hutakuja kusalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mpaka msimamo wake katika kuitetea haki, msimamo wake mbele ya viongozi kuwakosoa kwenye yale ambayo hawayafanyi yaliyokuwa sawa, lakini maisha yake kwa ujumla yalikuwa yamebebwa na picha ya kwamba anaishi katika namna ambayo alitakiwa aishi. Maisha ya wema waliotangulia kuanzia huyu Salim na wengineo wengi ni maisha ambayo yanatakiwa kusomwa na wanachuoni wameyaandika kwa urefu sana na yanahitaji muda mrefu sana kuelezewa, kwa sababu ndani yake kuna mengi ya kujifunza, lakini muda hautoshi kuyaeleza haya yote. Kiufupi, ninachokusudia kukunasihini na kuinasihi nafsi yangu ni kwamba tuwe Waislamu wa kweli, tuwe Waislamu wa kweli, tusiwe Waislamu wa kuigiza. Tuwe Waislamu wa kweli, tusiwe Waislamu wa kuigiza. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufaulu Muislamu wa kuigiza ambaye anaheshimu siku za Ramadhan lakini hamuheshimu yule mwenye Ramadhan ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anaingia ndani ya Ramadhan amezuia maasi, lakini huku amedhamiria kuyafanya tena baada ya Ramadhan. Akiwa ameingia ndani ya Ramadhan kuyafanya mema, lakini huku akidhamiria baada ya Ramadhan kuyaacha. Muislamu huyu hawezi kufanikiwa. Na ndo ajabu tunaona baada ya Ramadhan tunaona watu kama kwamba hawakufunga, mambo anayoyafanya, vitendo wanavyofanya, wamesahau kila kitu. Wanasahau kwamba kuondoka kwao duniani ni jambo ambalo hawalitarajii, hawajui limepangwa lini. Kila mmoja hajui ataondoka wakati gani hapa duniani. Ni lazima tujitayarishe, muda wowote tunaweza tukaondoka. Kifo kinakuja ghafla, lazima tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuitumie fursa ambayo ametupa akituwezesha kufika Ramadhan, tuitumie fursa hii kurejea kwake, tutubie, tudhamirie kwamba hatutorudi tena kwenye maasi, hatutorudi tena kwenye mambo ya upuuzi. Tutachunga masikio yetu, tutachunga macho yetu, tutachunga midomo yetu, tutachunga matumbo yetu tusile isipokuwa vya halali, tutachunga matendo yetu, tutachunga kila kitu, na tutajitahidi katika kufanya matendo mema ili tufanikiwe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha haya ya ardhini wameacha wengi, wamepita wenye nguvu na elimu na sifa na uzuri na mali kuliko sisi, na leo wameacha, hawapo, wamesahaulika kabisa, wengine mpaka koo zao hazitajwi tena, zimeshasambaratika. Na mimi na wewe utafika wakati hatutajulikana tena hapa kwenye ardhi, mpaka ile koo yetu na jina letu litatoweka hapa kwenye ardhi.
Isipokuwa yule aliyeacha athari njema atatajwa kwa wema, na yule aliyeacha athari mbaya atatajwa kwa ubaya, awe anaendelea huko aliko kuadhibiwa na Allah, waliyadhu billah. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na atuwafikishe kuyaacha yaliyo ya shari, birahmatika ya arhamar rahimin.